Jambo, hello, welcome to my channel. This is Naomi, and today is a special day. Do you know which day it is? Do you? So it is Father's Day. Father's Day. So ni siku ya kina baba, siku ya kina baba. So we wish all the fathers out there a happy Father's Day. Tuwatakia siku ya furaha ya kina baba. Siku ya furaha ya kina baba. Enjoy. So today we're going to learn about family. Family, yeah. Since it's also Father's Day, it's good we learn about family. So we are going to learn about family in Swahili. Family in Swahili. Are you ready? Karibu sana and enjoy. So we will start with jamii. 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 Jamii is society or community. Jamii. Jamii is society or community. Ukoo. Ukoo. Ukoo is ancestry or clan. Ancestry or clan. Ukoo. Ukoo. Jamaa. Jamaa. Jamaa is relatives. Relatives. Jamaa. Jamaa. Familia. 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 Familia is family. Family. Familia. Familia. Then we can now go to specific members of the family. So we'll start with babu. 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 Babu is grandfather. Babu. Nyanya. Nyanya. Nyanya or bibi. Bibi. Nyanya or bibi is grandmother. Grandmother. Nyanya or bibi. Then let's talk about the people we are celebrating today. Baba. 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 Baba is father. Father. Baba. Baba. Then let's go to mama. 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 Mama is mother. Mother. Mama. Mjomba. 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 Mjomba is uncle. Uncle. Mjomba. Mjomba. Shangazi. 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 Shangazi is aunt. Aunt. Shangazi. Kaka. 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 Kaka is brother. Brother. Kaka. Kaka. Dada. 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 Dada is sister. Sister. Dada. Dada. Binamu. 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 Binamu is cousin. Cousin. Binamu. Binamu. Mpwa. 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 Mpwa is nephew or niece. Nephew or niece. Mpwa. Mpwa. Mjukuu. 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 Mjukuu is grandchild. Grandchild. Mjukuu. Mjukuu. Kitukuu. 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 Kitukuu is great grandchild. Great grandchild. Kitukuu. Kitukuu. Mzazi. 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 Mzazi is parent. Mzazi is parent.
Mzazi, mzazi. Ndugu, ndugu, ndugu. Ndugu is sibling. Ndugu is sibling. Ndugu, ndugu. Mtoto, mtoto, mtoto. Mtoto is child. Mtoto is child. Mtoto, mtoto. Mwana, mwana, mwana. Mwana is son. Mwana is son. Mwana, mwana. Binti, binti, binti. Binti is daughter, daughter. Binti, binti. Mume, mume or bwana. Mume or bwana. Mume or bwana is husband. Husband. Mume or bwana. Mke, mke. Mke or bibi. Mke or bibi is wife. Wife. Mke or bibi. Mkwe, mkwe, mkwe. Mkwe is in-law. In-law. Mkwe. So, when you want to talk about your family, when you want to talk about your family, you'll use possessive pronoun yangu, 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 or wangu, wangu, depending on which word you're using. So let's give a few examples. So example one, I can say, huyu ni baba yangu. Huyu ni baba yangu. This is my father. This is my father. Huyu ni baba yangu. In the second example, I can say, yeye ni mume wangu. Yeye ni mume wangu. Yeye ni mume wangu. He is my husband. In the third example, I can say, wale ni watoto wangu. Wale ni watoto wangu. Those are my children. Those are my children. Wale ni watoto wangu. Wale ni watoto wangu. For the example, I can say, John ni kaka yangu. John ni kaka yangu. John ni kaka yangu. John is my brother. John is my brother. And in the fifth example, I can say, mama yangu anaitwa Liz. Mama yangu anaitwa Liz. Mama yangu anaitwa Liz. My mother is called Liz. Mama yangu anaitwa Liz. So when you want to talk about your family, you can say kaka yangu and so forth. So thank you so much, guys, for watching. And again, happy Father's Day to all fathers out there. And I'm looking forward to seeing all of you next time. So keep healthy and see you. Kwaheri. Bye bye.